Mpenzi msikilizaji ambaye umekuwa pamoja nami katika vipindi vilivyotangulia, leo tuko tena kuleta somo lingine la tatu. Naomba uwe tayari kulipokea na kulisikia. Lakini kabla mambo yote, tunahitaji kumwomba Mungu, maana Roho Mtakatifu ndiye mwalimu mkuu. Sisi kama wanadamu hatuji chochote, hata nami naifundisha, bali nahitaji kuwezeshwa na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo twende kuomba ili Roho Mtakatifu aweze kutenda kazi katika somo hili kadiri Mungu alivyokusudia. Mungu wetu na Baba yetu, katika jina la Yesu, ninakushukuru Mungu uliye mwema na mwaminifu, unayotupenda wanadamu zaidi tunavyojielewa. Bwana Yesu, nakushukuru kwa sababu umetulinda kuanzia asubuhi kufikia kipindi hiki ambacho Bwana tunaendelea kutafakari neno lako. Ni wakati mwingine tena Bwana uliokubalika mbele zako, maana pasipo neno watu hupotea, pasipo maarifa watu hupotea. Sasa wasikilizaji, tutakwenda kuanza hili somo la leo. Somo la leo linaitwa umbea. Somo la leo linaitwa umbea, na enyewe umbea ni sumu ya kuliharibu kanisa, ni sumu, ni sumu. Katika lugha ya Kiingereza hujulikana kama gossip. Gossip maana yake ni uvumi, yaani mtu anavumisha kitu ambacho hakijui. Na mara nyingi umbea ni umbaya, umbea ni mbaya, umbea unagombanisha, umbea unaleta chuki kama tulivyozoea wiki iliyoisha. Kwa hiyo mtu ambaye ni mwembea ni bora kumwepuka, na kama yuko kanisani akemewe kwa nguvu zote, maana umbea ukiendelea kuwepo ndani ya kanisa, kanisa linaharibika. Kwa hizi ni habari ambazo tunakwenda kuzifunza leo hii, na malengo ya umbea siku zote yanaweza kuwa kujifurahisha. Mtu anatoa umbea ili ajifurahishe, au anakuwa mumbea kwa ajili ya kuwaumbua watu wengine. Ili umbea huu unaharibu kanisa, unalifanya kanisa lilumae. Wakiwapo watu wengi wa mbea ndani ya kanisa, kanisa haliwezi kuendelea. Ila yeye mtoa habari apate sifa kuwa ni hodari kwa kufichua mambo ya watu. Hiyo ndio maana ya umbea, kufichua mambo ya watu. Tena wakati mwingine hayajui, amesikia lakini hajaelewa, anaanza kuyatolea taarifa. Hiyo ni sumu. Kati ya sumu ambazo nimeendelea kuzifundisha, na hili ni sumu kabisa. Ndani ya familia kuweko umbea, familia iweze kawa salama. Umbea ukiweko ndani ya kanisa, kanisa haliwezi kuwa salama, maana ni sumu kama nilivyotangulia kusema huko nyuma. Lakini pia umbea ni kugombanisha mtu na mtu. Unatoa neno hapa unalipeleka kule, unatoa huku unalipeleka kule, mpaka wengine wamethubutu kuambia humu kuna Fadeko ameingia. Watu wanaitwa Fadeko kwa sababu Fadeko hao wanatoa habari zenye uhakika, lakini hawazunguki nyumba kwa nyumba kama hao ambao wanavyofanya. Tunahitaji Mungu atusaidie. Umbea na fitina ni kama kurwa na doto au ugali na mboga. Mara nyingi hawezi mtu kuwa na umbea alafu akakosa kuwa mfitini. Mbea anafitinisha familia nyingi. Wakati mwingine baba na mama wameachana kwa sababu kuna mtu ameingia katikati yao akawafitini. Epuka umbea, na wambea hawatauona ufalme wa Mungu. Hebu sasa tuangalie umbea ni nini. Umbea ni utafiti au upelelezi wa juu juu juu. Umbea ni utafiti binafsi ambao mtu huufanya pasipo kuelewa vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia huufanya malengo hasi, ikiwa na maana sio kwa malengo ya manufaa. Mara nyingi watu wa Mbeya wanajidhania kuwa ni wasema ukweli, na inawezekana ikawa ni kweli nusu kuwa ni wasema kweli, ila kuna kweli tu na kweli na sababu. Mtu mbea anakuwa hana ukweli wowote, ni mzushi tu, amelisikia mahali analichukulia hatua kulisema kwa watu, lakini si kweli. Bwana Yesu asifiwe.
Kweli ni kweli isiyo na hila ndani yake au kuwa na njama au malengo mengine ndani yake, lakini kweli yenye sababu ni ile ndani yake kuna hila au fitina au lengo la kumharibia mtu mwingine. Kusema ukweli kwa lengo la kumharibia mtu mwingine au kuwavuruga watu, huo unaitwa umbea au fitina au ugombanishaji. Sasa vitu kama hivi ni sumu kwa kanisa. Kama wewe ni mchungaji, jaribu kufanya utafiti. Kwa nini kanisa halisongi mbele? Kwa nini kanisa halikui? Na kanisa lenye umbea, Mungu hayumo ndani yake. Mungu anakaa patakatifu, palipo patakatifu, palipo na watu ambao wamejitakasa, watu wanaomwelewa Mungu, sio wafitinishaji, sio wambea, kuzungumza vitu ambavyo hawajui. Huko ni kuliharibu kanisa. Anasikia jambo hata hajalielewa, hata hajalifanyia utafiti, anaanza kuzua. Watu kama hawa tuwaepuke. Umbea ni ukweli wenye dhamira ya kuleta taharuki katika jamii au mtu na mtu. Umbea unaleta taharuki. Ni taharuki, unasababisha taharuki. Watu wanaweza ukakuta wamewavuruga, wamekusanyika, wanafanya hili na hili na hili pasipo kujua chanzo chake ni nini. Kwa hiyo tuepuke umbea. Hata kama ni chakula, hata kama ni chakula, lakini kama kuna sumu ndani yake, basi haifai kumpa ndugu yako au mtu mwingine, maana umeona kuwa kuna sumu ndani yake. Maneno hata kama ni ya kweli, lakini iwapo kuna madhara ndani yake, unapoyaongea basi yafaa kuchukua tahadhari. Chukua tahadhari. Niliwahi kufundisha kwamba kabla hujasema habari za mtu ujitafakari mara mbili. Samahani. Ujitafakari mara mbili. Hili neno unalo kwenda kusema kwa umbea, huyo unayemsema samahani, kwamba ndio umepeleka maneno haya hivi, mtaelewana? Si ndio mwanzo wa chuki? Kwa hiyo umbea ni mbaya, tuepuke umbea. Asili ya umbea ni shetani, ndio asili yake. Biblia inasema shetani alikuwa mwongo tangu mwanzo. Hii hali ya wanadamu ambayo tumefikia, chanzo ni shetani. Pale alipopeleka umbea kwa Hawa, Hawa alipokea umbea kwa shetani. Onekana ni wabaya mbele za Mungu. Katika kitabu cha Mwanzo 3:15 utamwona nyoka ambaye ni shetani akimwambia Hawa au Eva habari za umbea kuwa Mungu ni mwongo. Aliwazuia kwa maana najua kuwa Mungu ni mwongo. Nanyi mtafaidika mtakako msikiliza neno lake. Hebu tulihakikishe neno hili. Kitabu cha Mwanzo, kama una Biblia yako waweza kufungua kitabu cha Mwanzo sura ya 3. Kitabu cha Mwanzo. Nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke na kati ya uzao wako na uzao wake, huo utakuponda kichwa na wewe utauponda kisigino. Chuki ilianzia hapo. Shetani alipeleka umbea, anamwambia Hawa kwamba haya aliyowaambia mkiyafanya mtafanana naye. Umbea. Na yule mwanamke akawa na kiburi, ni kama alitaka afanane na Mungu, akaacha maagizo aliyopewa na Mungu kwamba mahali hapa msiguse, kwa siku mkigusa mtakufa. Alikuwa anajua, lakini kilichompotosha ni ulaghai wa shetani. Bwana Yesu asifiwe. Walikula, ni kweli akili zilifunguka na kujitambua kwa namna nyingine tofauti ya kwanza. Huu ni ukweli, na pia walifahamu.
Umbea na uongo vinafanana.
Uongo ilikuwa ni kuambia hawatakufa, lakini Biblia ilishasema tulitoka kwenye udongo, tarudi kwenye udongo. Sisi ni mavumbi na kwenye mavumbi tunarudi. Hiyo ni sababu kubwa ya shetani kudanganya watu. Shetani hujibanza kwa njia ya kiroho na huweza kufika hata kwa jirani ili kusikiliza umbea. Shetani mumbea. Kitabu cha Wafalme wa kwanza sura ya 22 mstari wa 20 mpaka 21. Biblia inasema, Bwana akasema, ni nani atakaye mdanganya Ahabu ili akwee Ramothi Gileadi akaanguke? Basi huyu akasema hivi na huyu hivi. Akatoka pepo akasimama mbele za Bwana akasema, mimi nitamdanganya. Kumbe umbea unafuatana na kudanganya. Hivi vitu viko tangu kale. Angalia, tunasoma kitabu cha Wafalme, vipo vilipandikizwa, lakini watumishi wa Mungu lazima tuwe macho na hizi roho. Shabaha yangu katika maandiko haya hayo hapo juu ni kuonyesha kuwa shetani hujihudhurisha kwa jinsi ya kiroho, huweza kufika kwa jirani na Mungu kwa kujibanza baadhi ya maeneo ya mbinguni na kusikiliza nini kinaongelewa na kukitumia kwa ajili ya umbea duniani. Au nia yangu ni kuona kuwa tabia ya umbea, yaani kwenda mahali ili kupata habari za asiri na kuja kuzitoa kwa wengine, ni tabia ya roho ya shetani. Tunamkaribisha, unafikiri ni mwema, kumbe amekuja kuleta umbea kwako, labda amekuja kufitinisha na mtu mwingine. Kwa hiyo wapendwa, lazima tuwe macho sana na roho ya umbea. Biblia inasema shetani huzunguka zunguka na kutafuta jambo la kukosanisha watu. Aidha, shetani pia huchukua habari zetu mbaya na kuzipeleka kwa Mungu kutushitaki. Kiangalia waraka wa kwanza wa Petro sura ile ya 5 mstari wa 8, Biblia inasema kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi kama simba angurumaye huzunguka zunguka akitafuta mtu ili ammeze. Kwa hiyo akikuta hujakaa sawasawa atakumeza kupitia umbea. Mtumishi wa Mungu utamezwa kupitia umbea. Washirika wako watamezwa kupitia umbea. Usikubali kusikiliza habari zozote ambazo hazina matunda ndani yake, ambazo ni za kuwagawanya. Umbea ni mbaya sana, umbea. Usiusikilize umbea mahali popote. Biblia inasema, nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, sasa kumekuwako wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake, kwa maana ametupwa chini mshtaki wa ndugu zetu, yeye awashtakie mbele za Mungu wetu usiku, mchana na usiku. Ipo katika Ufunuo 12:10. Anazunguka zunguka, huwa atulii, na mtu mwenye umbea huwa atulii. Akikaa kwake anawashwawashwa kupeleka umbea mahali, kwenda kufitinisha watu, akaa ni kama kitu kinamwasha ndani yake ili aende kufanya uharibifu. Vinavyochukia Bwana, naam viko saba vilivyochukizwa kwake: macho ya kiburi, ulimi wa uongo, na mikono imwagayo damu isiyo na hatia, moyo wazao mawazo mabaya, au miguu iliyo nyepesi kukimbilia maovu. Umbea ni mbaya. Faida ya kuacha umbea ni kwenda mbinguni. Faida ya kuacha umbea ni kanisa lako kuwa safi. Lakini hasara kusikiliza umbea ni kutengana na Mungu. Kama unataka ukae vizuri na Mungu, epuka umbea. Kuna hasara, kuna faida. Faida unakwenda mbinguni, hasara unakwenda kuzimu. Chunga kanisa lako, epuka na umbea. Kuanzia wewe mchungaji na washirika wako, wewe mwenye ndoa na familia na watoto wako na majirani zako. Sikubali kusikia kitu ambacho huna uhakika nacho na kukiweka moyoni ili ukifanyia kazi. Mungu awabariki, kwa sababu Umepata fundisho hili, naamini kanisani kwako hawatakuwapo wambea. Kanisa litakuwa safi, utafunga na kuomba ili kufukuza hiyo shetani ambaye anakuja kwa njia ya umbea ashindwe katika jina la Yesu. Asante kwa kunisikiliza. Tunaendelea na somo lijalo la saba wiki ijayo. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa ajili ya somo hili. Bwana, umesimama pamoja nasi, umetufundisha, tumejua ubaya wa umbea unavyoleta dhambi, unavyopitinisha, unavyofanya kanisa lisikue, ni kama sumu mojawapo. Bwana, tusaidie kuepuka hili, na asante kwa kutufundisha. Tumepokea kwa jina la Yesu, tumepokea kwa jina la Yesu. Kila aliyesikia ujumbe huu amepokea kwa jina la Yesu na yuko tayari kubadilishwa na Roho Mtakatifu. Asante na kushukuru na kurudishia utukufu. Amen.